Ajili ya kuadhimisha na kuunganisha mioyo yetu kwa nia moja, kwamba tuweze kuwa ni wajumbe wake Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, Mwokozi na kiongozi. Penda kuwakaribisha kwamba wazee wa kanisa wameelekeza kile ambacho kimetufanya tukusanike hapa, ambacho ninaomba baba mpendwa huku naibu wangu aweze kukuambia ni nini. Karibuni sana.
Naibu. Barua ya balozi wa Baba Mtakatifu. Mhashamu Baba Askofu Tarcisius JM Ngalalekumtwa, ninafurahi kutaarifu rasmi kuwa Baba Mtakatifu Francisco, baada ya kupokea maombi yako ya kustaafu uongozi jimbo la Iringa kwa mujibu wa sheria za kanisa namba 401 kifungu cha kwanza, leo tarehe 28 Januari 2025 amemteua kama mrithi wako Mheshimiwa Padre Romanus Elam Mihali, mpaka sasa naibu wa kiaskofu kwa ajili ya makleli Jimbo Katoliki la Mafinga. Ninachukua fursa hii Mhashamu kukushukuru kwa miaka 36 ya utumishi katika daraja ya uaskofu ndani ya Kanisa Katoliki lililoko Tanzania. Sumbawanga na Iringa ni mashahidi wa ukarimu wako katika majitoleo, uongozi wako uliojaa busara na hekima. Aidha, ni mashahidi wa uaminifu wako kwa Kristo, kwa kanisa na kwa wakili wa Kristo hapa duniani. Mungu akubariki daima. Naomba nitumie fursa hii kukupa heshima yangu kubwa. Wako katika Kristo, Angelo, Askofu Mkuu Angelo Agatino, balozi wa Baba Mtakatifu Tanzania.
Tunaweza kushangilia.
Askofu mteule Romanus Elam Mihali alizaliwa katika kijiji cha Utuli Tuli, wilaya Mufindi, mkoa wa Iringa tarehe 10 Juni mwaka 1969. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mninga mwaka 1976 hadi 1982 na katika shule ya msingi Mgagao mwaka 1982 hadi 1984. Alijiunga na seminari ndogo ya maandalizi Tosamaganga mwaka 1985 hadi mwaka 1986. Alipata elimu ya sekondari katika seminari ndogo ya Mtakatifu Kizito Mafinga mwaka 1987 hadi 1993. Alijiunga na seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho katika jimbo kuu la Songea kwa masomo ya falsafa Mwaka 1993 hadi 1996. Alisoma masomo ya teolojia katika seminari ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu la Songea mwaka 1996 hadi 1999. Alipata daraja ya ushemasi tarehe 30 Disemba mwaka 1999 katika kanisa la Kiaskofu Kihesa, Jimbo la Iringa. Alipata daraja ya upadre tarehe 13 Julai mwaka 2000 katika kanisa la Bikira Maria wa Fatima Usokami, Jimbo la Iringa. Paroko msaidizi katika parokia ya Mtakatifu Paulo Ilula, Jimbo la Iringa mwaka 2000 hadi 2003. Mwalimu na mlezi katika seminari ndogo ya Mtakatifu Kizito Mafinga mwaka 2003 hadi 2005. Shahada ya uzamili katika masomo ya zoolojia katika Chuo Kikuu cha Kerala, India mwaka 2005 hadi 2010. Shahada ya kwanza katika elimu ya sayansi asilia katika Chuo Kikuu cha Kerala, India mwaka 2010 hadi 2011. Paroko msaidizi wa parokia Bikira Maria wa Fatima Usokami mwaka 2012 hadi 2015. Paroko wa parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Ujewa, Jimbo la Iringa mwaka 2015 hadi 2024. Paroko wa parokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Ujewa, Jimbo Katoliki la Mafinga mwaka 2024 hadi sasa. Naibu wa askofu wa Makreli na katibu wa afya Jimbo Katoliki la Mafinga mwaka 2024 hadi sasa.
Basi hicho ndicho kilichokusanyika saa hizi hapa ujumbe kutoka kwa Baba Mtakatifu, na ndiye mwingine ambaye Baba Askofu alikuwa anakusudia kumkaribishe kwa njia ya neno hilo ambalo alisoma. Sasa tumkaribishe Padre Raymond atusomee salamu za askofu wetu mteule.
Mwashamu Baba Askofu Tarcisius J.M. Ngalalekumtwa, mapadre, mashemasi, watawa na waamini wote Jimbo la Iringa. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniumba na kunijalia wito mtakatifu wa kikuhani. Nakushukuru sana Baba Mwashamu Askofu Tarcisius J.M. Ngalalekumtwa kwa malezi yako kwangu tangu seminarini Mafinga, kuniwekea mikono katika daraja ya ushemasi na ya upadre, na kwa kunipokea kuwa mrithi wako katika ukuhani huu mkuu na mlezi wa jimbo la Iringa. Shukrani nyingi kwenu mapadre wenzangu, mashemasi, watawa na waamini wote wa Jimbo Katoliki la Iringa, kila mmoja kwa namna moja au nyingine kuwa sehemu ya malezi kwangu na kwa sala zenu na kunifanya niwe hivi nilivyo. Nakiri mbele yenu kupokea uamuzi wa Baba Mtakatifu kuniteua kuwa askofu wa jimbo la Iringa kwa mshtuko mkubwa, kwani kwangu lilikuwa ni jambo ambalo sikulitarajia kabisa. Nakuja mbele yenu kama Mkristo mwenzenu na kwa upande mwingine kama mchungaji na mlezi wenu mkuu wa kiroho katika jimbo. Naomba mnipokee na tufanye utume pamoja katika kutangaza Injili ya Kristo kwa taifa la Mungu tulilokabidhiwa. Nawaombeni nyote sala zenu katika huduma hii takatifu ambayo Mwenyezi Mungu amependa tupewe hata sisi viumbe dhaifu tusiostahili. Katika utume wa taifa la Mungu, Padre Romanus Mihali, askofu mteule, Jimbo la Iringa.
Askofu mteule ndio huyo ametajwa,
Sifu Yesu Kristo. Natumaini hatujambo wote. Huyo ndio mgeni ambaye nilisema nisaidie mpokee kwa pamoja. Na ndivyo Kanisa Katoliki linavyopata malezi ya Kristo katika misingi hiyo ya mapokeo ambayo ni ya baraka na ni ya heshima. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuja kujumuika kunisaidia kumbeba huyu mgeni. Nyote pamoja, naona hata na mwamini wenzetu mkuu wa mkoa tunaye hapa, amekuja naye kushiriki. Kwa hiyo ujumbe ndio huo, wazee ndio wanavyoratibu kazi kwetu, kazi kwetu. Tumemsikia na mteule anavyotusalimu, na mimi ninayeng'atuka basi. Napenda kuwajulisheni hilo na kwamba kwa utaratibu wa Kanisa Katoliki, baada ya tamko hili, hiki kilicho mgongoni kwangu kitaondolewa, maana si wa hapa tena. Ndio utaratibu, yani Kanisa Katoliki lina vitu vizuri kweli kweli. Ndivyo tunavyopokezana majukumu, fimbo ile. Na kwa taarifa yenu, fimbo ambayo mimi kwa mnaona nimeibeba kwenye madhehebu na hivi ni fimbo ya jimbo la Iringa kwa kweli, maana aliitumia kwanza Petramino, akaja kuitumia Ngulunde, amekuja ameitumia fimbo hiyo Mtega, na mimi nimeitumia. Na kwa hivyo kwa utaratibu, siku ile ya kumwasofisha, yani siku ya kumpa madaraka, atapewa na ile fimbo ambayo kwa kweli ni ishara ya jimbo letu la Iringa. Taratibu ndio huo. Sasa katika utaratibu wa kanisa letu, mimi kuanzia sasa si askofu wa Iringa, bali msimamizi wa kitume au kama mtaipenda, Apostolic Administrator, msimamizi wa kitume wa jimbo la Iringa kwa vyovyote. Na aliyekuwa ni naibu wangu huyo hapa baba anakuwa si tena naibu wa askofu, maana askofu hatunaye, bali anakuwa ni msaidizi wa msimamizi wa kanisa. Hili ndilo kanisa, Hili ndilo kanisa. Mnasemaje jamani? Basi shangilieni. Kwa hiyo kwa utaratibu ambao tumekubaliana nao, askofu mteule atapewa Mwezi wa 4 mwaka huu. Tunatarajia tutamkaribisha, tutampokea. Kwa hivyo hilo daraja litatolewa hapa na sio mahali pengine. Na bahati hiyo, maana siku nyingine tuliteuliwa hapo tukaambiwa njoo Roma, lakini huyo tunakaribisha, tutampokea na kumpa daraja na kumpa, mimi nitamkabidhi ninyi kwa upendo wote, ili Mungu atulinde. Kwa hiyo tarehe 27 mwezi Aprili ni kesho, kazi kwetu. Kwa hivyo ninawaombeni sana tuweze kuwa na utendaji wa pamoja kama ilivyo ada yetu, kama yalivyo mazoea yetu, na alikeni upendo, ukarimu na ule uwazi, ili Mwenyezi Mungu atusaidie, Moyo Mtakatifu wa Yesu aendelee kutulea, na mama yetu Bikira Maria Consolata aendelee kutulea, tuweze kuwa ndani ya mwaka wa yubilei kuu. Basi kati ya matukio hili nalo ni mojawapo ambalo Mungu analionyesha. Tufungue moyo wetu kwake, na kila mmoja awe na furaha ile ya kwamba Mungu anatutaka sisi tumtumikie, na anaposema ni mtume nani? Sasa mteule hatunaye hapa, yupo kwake Mafinga. Wazo na pendekezo, tutume ujumbe kwenda kumkaribisha kwa mioyo yetu akiwa makao makuu ya jimbo, yaani pale Mafinga. Wajumbe tuweze kuona namna ya kuratibu, basi mtaona, lakini wakleri, watawa, me na ke, na ninyi waamini, wazee wetu, halmashauri walao na WAWATA, ili kwa furaha aweze kujua kwamba tunampokea mtoto wa watu. Hivyo kesho ingekuwa kwamba tunaenda kumpokea na kumbariki na kumwambia kwamba tuko wote. Zaidi ya hayo, sidhani kama ratibu. Basi vinginevyo, kwa hivyo tusimame tuimbe kwa kumsifu Mungu.
Sasa tupige magoti tupewe baraka.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa na
Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Narudia tena neno la shukrani kwa ushiriki wenu, na ninasema basi takiane yote mema, na nisema kwa hivyo, nendeni na amani.